Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ndio KOA TV. Pasi na kupoteza muda na ungana na mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu hichi ambacho ameandika kuhusu kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ya ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema. Na nukuu, hashtag kesi ya uhaini pati namba 94. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspekta Kaya, ulienda kumuona saa 4 na ulipomaliza saa 4 hiyo hiyo, sasa uliwezaje? Inspekta Kaya anasema lisaa lina dakika 60, kwa hiyo mida ya saa 4 ndiyo nilimaliza hayo yote. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, ulipofika kwa SSP George ulimueleza alichoona kwenye mtandao wa YouTube? Inspekta Kaya akasema ni sahihi, nilimuonesha kwa simu yangu. Lakini Mheshimiwa Lissu akasema ni kweli ulimuonesha baadhi ya vipande vilivyokuwa viashiria vya jinai na ulimuonyesha vipande vipande. Inspekta Kaya akasema ni kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu akamuuliza, ulimueleza pia ueleze pia mahakama kwamba wakati unamuonyesha SSP George hiyo vipande klipu, yeye alichukua police note yake na kujaza taarifa alizoziona. Inspekta Kaya anajibu asema ni kweli. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza, umewahi kuhudhuria shule ya msingi? Inspekta Kaya akasema mwaka 1989 hadi mwaka 1995 nilisoma Nganyeni na Liakimu huko Malangu Primary School. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, je, sekondari umewahi kusoma? Inspekta Kaya akasema nimeanza mwaka 1996 na kumaliza mwaka 1999 shule ya sekondari Liakimu. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, ni sahihi nikisema ulimaliza form 4 hapo? Inspekta Kaya anasema sahihi. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema ulipata division ngapi? Inspekta Kaya akasema ghafla wakili amesimama wa serikali kuwa anapinga swali la kumuuliza shahidi ufaulu wake. Kifungu cha 167 cha sheria ya ushahidi kinasemaje? Kinasema jambo hilo sio relevant kabisa. Kikubwa amemaliza shule, mengine ni siri ya shahidi. Anasimama Katunga naye anasema swali hilo linalenga kutaka nini? Section 164 inasema kwa nini maswali ya namna hiyo yanaulizwa? Tukiacha hili ataulizwa una wake wangapi? Mheshimiwa Lissu anajibu hapa, anasema, anasimama kuwajibu waheshimiwa majaji, mimi siulizi swali bila sababu ya kiushahidi. Swala la elimu ya shahidi limejitokeza sana katika examination in chief. Wameeleza vyuo alivyopita Moshi na Zanzibar, wameeleza extensive, wangetaka tusiyajue, wasingeanzisha, wameanzisha, wavumilie. Swala la academic qualification linahusu namna gani maafisa wa polisi wanaajiriwa. 054 1 ya PGO inahusu namna wanavyoajiriwa. Anaisoma hapa, kama alipata 0 anapaswa kuwa polisi officer huyu. PGO pia inasema PGO 5310 on the promotion and inspectorate shall normal to be a personnel with the following qualification including a form 4 qualification. Was he fit to be a promoted to inspectorate? Kama alipata 0 ajibu tu. Haya mambo ya waliyaleta wenyewe, wavumilie sasa muda huu. Mbona nimeuliza ya shule ya msingi hajasema kitu? Mmeanza kulalamika nilipofika kwenye form 4.
Mmeyataka mtayataka. Ameongea hivyo Mheshimiwa Lissu. Anasimama Katunga hapo anasema tumesikia majibu ya mshtakiwa, hajaelewa pingamizi letu, hajatupinga elimu yake ya shule ya msingi, swala divisheni sio relevant kabisa, na PGO haisemi apate divisheni ngapi, imezungumzia elimu kwa ujumla. Kwanza ufaulu wa form 4 ni kuanzia division 1, 2, 3 na 4, hizo zote ni ufaulu. Anasimama Job Mrema, kwanza niseme na unga mkono aliyosema Katunga. Mshtakiwa alikuwa anazungumzia credibility ya shahidi. Job Mrema anazungumzia mambo mapya. Lissu anaweka pingamizi. Jaji anasema jiongeze vizuri, jiongoze vizuri. Mrema. Job Mrema amekaa chini, ghafla watu wanacheka. Hajaeleweka hata alikuwa anataka kusema nini. Jaji anasema mahakama imewasikiliza na kuona mwishie hapo, msiende kwenye alipata nini. Lakini Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, je, ulisoma kidato cha 5 na 6? Inspekta Kaya anasema sikusoma. Lakini Mheshimiwa Lissu anasema waeleze majaji kama una division advanced diploma, kama una advanced diploma ya kitu chochote. Inspekta Kaya anasema ninayo. Mheshimiwa Lissu anasema ya nini? Inspekta Kaya anasema refrigeration and air condition advanced diploma nilisoma Nairobi. Mheshimiwa Lissu anasema umesoma maswali ya mafriji, umesoma masuala ya mafriji chuo gani? Inspekta Kaya ana jibu anasema, waheshimiwa majaji, naomba mahakama hii isiwe chombo cha kutoa taarifa za mashahidi na isiwe nia ya kudhalilisha. Watu wanacheka kidogo hapa. Part namba 95 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu DOK TV, lakini hapa nilikuwa na nukuu kile ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton. Nasoma maoni mawili matatu kama ilivyo ada yetu. Wa kwanza anaitwa Abelinda Tesha, anasema ana diploma ya friji. Lakini Tadei Mhabuka anasema haki huinua taifa. Lakini Traveler anasema ngoja nikae noti hiyo kozi mpya ya migandisho na miubaridi fulani ki Nairobi. Lakini Anko anasema Mheshimiwa Lissu, umesoma maswali ya mafriji, umesomea maswala ya mafriji chuo gani? Inspector amenukuu kidogo hichi ambacho amemjibu Inspector Kaya. Lakini Oktoba 29 anasema mazuro mazuro kutoka juu mpaka chini. Lakini Dr. Mwindaji anasema tayari kasheshe. Lakini Dr. Julius anasema umesoma masuala ya mafriji chuo gani? Sure. Mimi hata unilipe mamilioni niwe shahidi wa Gavo kwenye kesi ya kipuzi hivi sithubutu kamwe, siwezi aibisha familia na ukoo kisa hela kabisa. Lakini Savio anasema kumbe kuna diploma ya mafriji na air condition na inawaagiza watu vitengo. Lakini Ahmed anasema Mheshimiwa Lissu, umesoma masuala ya mafriji chuo gani? Amenukuu kidogo hapa. Lakini Latino Mafia anasema umesoma mambo ya mafriji chuo gani? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton. Jina langu DOK TV. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.